She don't want a Gucci designer, 'cause she do me something that I know. See my body like you, I know, 'cause she do me something that I know. I go so loose, kiniacha mimi I go koloko. Penzi lako tam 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 tam, chumbani masham sham sham sham. Masoko, makopo, makopo, tupige kopo kwa mkopo, iyo soko. A DJ, DJ, Dinselema, a D, a da, a Dinselema, a DJ, Wamsela Dinselema, a DJ mam, po, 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 Selema. Hennessy, she my Hennessy, 'cause she my Hennessy, she my Hennessy.
Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana na kwenda kuzungumza na Loui. Na hapa mezani kilichomleta by the way ni kutuonesha hii hapa ni platinum plaque ya South Africa. Wimbo wake ambao ameshirikiana na jamaa anaitwa Musa Keys umekuwa awarded, umepata hadhi ya kuwa platinum moja, au sio? Kwa hiyo hii hapa ni recognition kutoka kwa jamaa wanaitwa The Recording Industry of South Africa, RISA ama RISA. Wanasema presented to Loui to recognize single Selema certified platinum in South Africa. Yani platinum moja mauzo ya ngoma hii hapa kwa nchini Afrika Kusini. Hii ni rekodi kubwa kabisa ambayo ameiweka Loui kama unavyoona hii, na umeona aliongea na waandishi wa habari hivi karibuni, lakini hapa leo tunakwenda kufahamu zaidi amefikafikaje hapa, kwa sababu wimbo wake Selema unafanya vizuri sana Afrika Kusini, na ninavyozungumza sasa hivi hapa ni namba 1 katika radio stations mbalimbali ikiwemo Metro FM, moja kati ya radio kubwa kabisa. Hii hapa ni Legacy management yake imempongeza yeye kwa kufanikiwa hii. Legacy congratulates Loui for being the first East African artist that receives a platinum certification in South Africa within 1 year in music. Congratulations Loui for suppressing 3 million audio streams and 3 million views for the single Selema Popo. So kama record label au kampuni inayomsimamia imempongeza kwa hii hapa. So huu ni ama hii ni heshima kubwa sana kwa muziki wa Loui. Loui, hongera sana. Nimeamua niwape introduction ndefu kidogo kabla ya kuzungumza na wewe. Hongera sana kwa rekodi hii hapa.
Yeah bro, shukran sana.
Ni rekodi kubwa sana ambayo umeifikia. And labda ku clarify tu kidogo, tulipoweka ile story last time na kwenye page mbalimbali nikaambiwa kwamba Diamond aliwahi kupata pia something like that ambayo ilikuwa ni platinum 6 kupitia Mary aliyomshirikisha Nio, lakini ukilinganisha mafanikio yako na kipindi ambacho Diamond amepata ilikuwa na muda mrefu sana mpaka kufikia hiyo level, na of course ilikuwa ni collabo na mtu mkubwa sana na vitu kama hivyo, alafu under record label ambayo ni major kabisa.
Yeah. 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 Yeah, for real.
Kwa hiyo still wewe ulichokifanya kwa hadhi yako kwa mwaka mmoja ya mafanikio kama haya ni jambo kubwa sana, na so far hakuna record nyingine zaidi ya hiyo ambayo umeifanya wewe pamoja na Mondi pia.
Ndio. Ndio. Ndio bro.
Hongera sana mzee, au sio?
Shukran sana.
So nilikuwa nasikiliza siku moja Metro FM.
Nashukuru sana. Yeah.
So Metro FM ni redio maarufu sana South Africa ambayo kwa hapa Tanzania unaweza ndio kama Clouds, kwa maana kwamba ndio redio inayosikilizwa zaidi, japokuwa yenyewe kule ni ya serikali.
Yeah.
Sasa hivi karibuni jamaa mmoja anaitwa TB Touch, mtangazaji maarufu sana, aliondokaga miaka 6, amepiga mishe zake, amerudi.
Yeah. Yeah.
So amerudi kwa kishindo. Yaani nikupe mfano kama Dozen arudi Clouds.
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Yes, so wamemchukua pia jamaa mwingine anaitwa Proverb, alikuwa Kaya FM.
Yeah.
Sasa nilikuwa nasikiliza show yao ya mchana kwa sababu ndio show ya ni wanaita ni show kama ya drive, sio?
Yeah.
Nikasikiliza Selema imepigwa, nikasema wow. Kwa sababu wale jamaa nyimbo wanazocheza wachezi tu ovyo ovyo. Yaani kwa mizuka au nini, ni nyimbo ziko kwenye playlist kabisa na ziko kwenye system ya royalties na nini.
Yeah. Yeah.
Nikasema kumbe ambacho Loui alikuwa anakipost nimekisikia kwa masikio yangu mwenyewe. It's believable now, au sio?
Mwenyewe, yeah. Yeah, for real.
So nikasema wow, hongera sana kwa hilo. Lakini hawa ni machache tu katika mengi ambayo wimbo wako umefikia.
Yeah.
Ulitegemea? Kwanza tuanzie hapa hii recognition.
Kikubwa kabisa mimi napenda kuwashukuru Watanzania kwa sababu sio record ndogo Ukilinganisha na muda ambao mimi nimetoa kuanzia ngoma yangu ya kwanza Hennessy mpaka kuja kufika kwenye Selema, ni kwa muda mfupi, haujafika hata mwaka mmoja. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nawashukuru sana sana Watanzania na watu wengine wa nje, mashabiki zangu, timu yangu na kila mtu ambaye kufacilitate mpaka jambo likawezekana. Kingine nijishukuru mwenyewe kwa hard work ambayo nimeifanya kwenye nyimbo ya Selema. Yeah, mpaka leo tuko hapa bro. Unajua, yani inaweza nikasema ni kama dream moja come true.
Yeah.
Kwangu mimi inanipa picha kubwa sana na nzuri na the way ninavyo foresee muziki wangu kwa miaka mitatu minne mbele ijayo, nikiput the same effort tutaweza kufika mbali zaidi na tukapata zaidi kubwa zaidi ya hii.
Na by the way, Selema imekuja kufanya makubwa pengine zaidi sana baada ya Hennessy kuja na yenyewe kutengeneza historia yake na bado inaendelea kufanya hivyo, moja kati ya nyimbo ambazo zimesikilizwa sana nje na nini.
Yeah.
Kwa hiyo umethibitisha baada ya Selema kwamba wewe sio one hit wonder, kwamba mwendelezo, consistency ipo na kuna mengi zaidi yanakuja.
Yeah, for real.
So ilikuwa mwanzoni kabisa wakati hujapewa hii recognition, ulikuwa una repost zile nyimbo ambazo zina rotation kubwa zaidi South Africa kwenye radio, unaona.
Yeah.
Hiyo recognition pia ulikuwa unaionaje na unapata nini ukiingia kwenye hizo rotation? Yani unaona kuna kitu gani kinabadilika?
Kikubwa kwa sababu hata ukiangalia hii Selema ni nyimbo ambayo mimi nimeimba 99%. Mimi ndo composer, mimi ndo writer na sauti ile ni yangu.
Yeah.
Mimi nanipa recognition kwa sababu watu wanamjua Musa Keys ni DJ, ni producer at the same time. Kwa hiyo sauti yake haijasikika hivyo hata kama anaimba, lakini kuna vitu ambavyo anaimba.
Yeah.
Wanaona mbona kama hii sound ni tofauti, huu ni nani? So the more unavyouliza hayo maswali, ndio the more unajitahidi sasa kuchambua Loui ni nani na inakuwaje, kwa sababu nimepata comments nyingi sana kwamba how comes mtu kutoka Tanzania anaimba typical amapiano alafu anaua kiasi hiki. Kwa hiyo yani hiyo myth ambayo ilitokea hapo ndo kitu pekee ambacho kinaweza ndo kitu pekee ambacho kinaniongezea fan base kule South Africa.
Yeah.
Yeah, that's I think kwangu mimi that's the reason, ndio maana.
Oh yeah. Na umesema hivyo kwamba unajua muziki wa mapiano ni muziki wa kwao.
Yeah. Yeah.
Sasa ikitokea mtu kutoka nje anafanya muziki alafu wa muziki wao alafu kama South afanye Bongo Flava alafu akamue kweli kweli vile vile inavyofanywa, unaona ndio kilichotokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana nimeona mtu mpaka mtu kama AKA alikuwa na vibe nayo sana.
Yeah. Alivibe nayo, yeah. Noma, ilikuwa noma sana. Mimi mwenyewe nimeamka tu asubuhi ikanishtua, yani kwa sababu niliona kabisa nimekuwa tagged pale. Kwa hiyo ikabidi niichukue nikaipost pale na nini, ili kuonyesha Tanzania kwamba jamani, sauti yetu ni sisi ndio ambao tumefanikisha ile jambo.
Yeah. Na kuthibitisha kwamba sio tu kwamba ni kitu kidogo, aliposti kote na Twitter pia, kwa maana ya kwamba ni sound ambayo ameielewa.
Na yeah. Wale vibe.
Selema inalia sana mzee.
Bro, ni moja ya kitu ambacho mimi binafsi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila sehemu ninapoenda, nikienda huku, nikija kwenye Instagram, nikija kwenye mitandao mingine naisikia, yani watu wana repost kila sehemu, kila club ukienda, ikitoka mapiano yote ambayo imetrend Tanzania itafuata Selema. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwangu.
Oh yeah.
For real, yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Na nilikuwa nikiona Musa Keys akienda sijui Namibia, wapi, Botswana, watu wanaimba mashairi mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Kwa hiyo sio wimbo tu umefanya vizuri South Africa, umefanya vizuri Southern Africa.
Southern Africa, yeah.
Nchi zote za Afrika Kusini yani ni anthem kule.
Yeah.
Unaona? Sasa unasubiriwa wewe tu sasa uende kuperform.
Me, naweza nikasema kwamba I'm proud of my brother, I'm good of my brother. Kama napata hizo booking huko, kwa sababu pale kinachoangaliwa ni ile sound, sound na kikubwa kwamba watu wanajua kwamba okay, hii ni ngoma ambayo wameimba watu wawili.
Yeah.
Kwa hiyo I'm proud of him, the way anavyoenda huko kuniwakilisha the same moment. Akija Bongo Tanzania tuta vibe nayo, nikipokea booking kule, it'll be good for me pia. So kwangu mimi vyovyote vile itakavyotokea, akienda kuperform huko, akiperform kule, kwangu mimi inaniletea fan base na watu watanijua na nina vitu kama hivyo.
Yeah.
Pia najua kuna watu wana kiu ya kuona how do I perform ile nyimbo on a stage. So Naweza nikasema ni hayo tu, bro.
Kuna wakati niliona kama malalamiko kutoka kwa watu wako wa karibu kwamba Musa Keys alikuwa akiposti hizo shangwe na nini kama vile hakutag wewe, kwa hiyo ni kama vile unapotezewa.
Yeah.
Hiyo ilitengeneza negative vibe kidogo na jamaa Musa Keys labda kama ukamind hivi au ilikuwaje, mlisolveje hiyo issue?
Ah, hapana, mimi sikumind. Unajua nje watu ndo the way wanavyoichukulia. Kama unaweza kuona marafiki zangu, maproducer, wasanii wenzangu, yeah, walienda pale wakaongea na vitu kama hivyo, lakini kwangu mimi na yeye good, unajua.
Nimeona Esto Keys mpaka alimwambia. Okay.
Yeah, ni the way watu nje wanavyokuwa na ile kiu, wanatamani kumuona Mtanzania mwenzao na anaenda pale. Na ni kitu ambacho mimi nawashukuru sana Watanzania kwa sababu walienda kwenye post zake na nini waka comment pale na vitu kama hivyo. Kwangu mimi ni love kutoka kwa Watanzania wenzangu na the way unajua always, kwa sababu wanajua kwamba hichi kitu mbona kama ni cha kwetu, mbona kama tunadhulumiwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi haikunipa side effect yote na wala mimi sikumind chochote, sababu naelewa the way game linavyoenda, kwa sababu all in all mimi na yeye hatujagombana, tupo mpaka leo tunaongea. Na nimetoa hii Selema Choir, ameweza ame repost pale, ame comment na nini.
Oh.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba tupo sawa. Kwa hiyo there's nothing ambayo inaendelea kuwa mbaya.
Oh yeah. Kwa hiyo hii hapa ya kwaya ni idea yako mwenyewe.
Yeah, kwangu mimi, na that's why ukiingia kwenye YouTube yangu utaona nimepost pale mimi pale Musa Keys and Loui Selema Choir version iko, yeah, liko pale pale.
Sio lazima umshirikishe. Okay. Bado jina lake bado ni ya wote.
Yeah, kwa kama kungekuwa kuna figisu yoyote na mimi ningeamua kwamba ni kwaya, yeah, lakini yeah, you know.
Ungemkaushia.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Okay, so Selema ina muda mrefu sana wa kuendelea kufanya vizuri.
Yeah.
So nadhani kuna mengine makubwa zaidi pengine yatakuja baada ya hili hapa.
Yeah.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba umerelax mzee. Vipi? Umeplan vipi kwa future? Kinachofuata baada ya hapo?
Kitu pekee ambacho naweza kusema ni kwamba tuna vitu vingi vinakuja. Kuna Hennessy remix inakuja, kuna ma EP yanakuja, kuna collab mbalimbali ambazo siwezi nikazisema ila zinakuja pia.
Oh.
Kwa hiyo hii Platinum na Selema, huu ni mwanzo wa safari yangu. Kama ilivyoanza Hennessy ikaleta hii, Selema italeta kitu kingine na kingine kitaleta kingine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa mwaka 2022 nimejipanga vizuri kwa Watanzania kuhakikisha kwamba mziki wetu wa Afro Bongo tunaochukua tunaopeleka huko, haijalishi tunapitia kwenye mapiano au tutapitia kwenye Afrobeat, lakini kikubwa ni kwamba ni cha kwetu. Mimi kiukweli naweza nikasema nilifurahi sana Watanzania walivyoenda, Watanzania the way wanavyonipambania kwenye vitu mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo inanipa moyo. Kwa hiyo hata next time najua kabisa nikitoa nyimbo za aina fulani wabongo achele, si unajua Tanzania achele kukuambia ukweli.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo always mimi napanga kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti na vizidi kuleta recognition katika nchi yetu na kutupa vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Hiyo ya kufanya muziki tofauti nataka niweke session yake kabisa sababu kuna mengi ya kuzungumza hapo.
Yeah, for real.
Hennessy bado inaendelea kukusurprise ama imepoa?
Hennessy miezi miwili au mwezi mmoja uliopita ilikuwa milioni 5, sasa hivi milioni 6 point kitu inaelekea 7. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo naweza nikasema imeniaminisha mimi na imewafanya Watanzania wajue kwamba okay, kuna mtu ana kitu tofauti. Nilitoa EP yangu na nyimbo 6, Hennessy ikiwepo ndani yake. Lakini watu wasikie wakizungumzia sana EP, japokuwa kuna mangoma, kuna kona, kuna nini, manyimbo mengi.
Yeah.
Lakini Hennessy ndio nyimbo ambayo imekuja sasa the way inavyopop katika hizi nchi tofauti tofauti. Ukienda ukiangalia France, Germany, ukiangalia statistics zangu Tanzania unakuta labda ni namba 11.
Nilishangaa umeweka ile geographic demographic ya jinsi ambavyo Hennessy inaangaliwa. Unaona Ufaransa inaongoza wapi?
Yeah, France.
Yani Tanzania iko chini huko kabisa. Yani mzee huko nje wewe usi umewapa nini? Unafika ambako wengi hawafiki.
Yeah, for simaanishi kwamba wengi hawafiki, huenda wanafika lakini hawafuatilii hizo statistics. Mimi kwangu ndio kitu cha msingi kwa sababu inanipa direction nzuri ya kuweza kuangalia kama Hennessy imeweza kufika katika maeneo haya. Kwa sasa na focus yangu ni wapi?
Okay.
Ni huku France wapi, Germany na huko sehemu nyingine. Kiukweli Hennessy inani surprise kwa sababu Tanzania haijawahi kufika namba 4 bro, wala namba 3 haijawahi kufika kabisa huko.
Na hii nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kusupport vya kwetu, kwa sababu mimi kama leo nimeanza, ina maana kwamba kuna vijana wengine ambao wananiangalia mimi sasa hivi na you know the way ninavyoenda na speed yangu, na wao wanatamani kufika hatua hii. Kama Watanzania wakinisupport mimi na media zikaja na nini tukasapotiana, basi hawa madogo wanaokuja tutafanya wakina Loui wawe wengi zaidi na zaidi, na muziki wetu at least tutafika hizo level za kwenda ma O2 Arena na nini.
Yeah. Absolutely. Oh, okay.
Yeah, for real.
Kuna siku uliweka wimbo ulikuwa hujakamilika, unazungumzia kuhusiana na Mbeya na nini, ukatamani sana Mwaisa, inaitwa hivyo, ukatamani sana Rayvanny I jump na wewe mfanye jambo, ukamtag pale na nini, lakini naona haikufanikiwa.
Mwaisa. Yeah.
Ilifikia wapi hiyo?
Mimi nilichokifanya nilitag pale, watu waelewe kwamba kuna ile connection ya sisi ya watu wa Mbeya na nini. Mimi I'm proud kuzaliwa Mbeya.
Yeah, sure.
Sijutii kabisa. Yani representing Mbeya, one love, unajua, and I'm proud.
Representing Mbeya.
Na niliona kwamba hii opportunity nimpe ndugu yangu tuweze kufanya, lakini naelewa sometimes kama msanii unaweza kumhit msanii kwa jambo fulani, afu nakuta yeye ana kitu chake kingine ambacho anakifanya.
Yeah.
Kipindi kile alikuwa anasafiri na Maluma, anaenda huko anarudi kule. Kwa hiyo all in all, tukaongea, tukawasiliana, so anything can happen, any surprise can, yeah, kwa sababu mara nyingi sana huwa nakutana naye.
Uliongea naye? Okay.
Yaani tuna meet studio na nini, namsikilizisha nyimbo, anasikiliza, tuna vibe na nini.
Oh, okay. Sasa unajua wewe unaniambia vya ndani, vya nje sisi tulihisi kwamba jamaa amekukaushia.
Hapana. Afu unajua kuna kitu kimoja, yani hata masuala ya Musa Keys, kila mtu ana interpret kivyake.
Oh yeah.
For example, akaja labda kwa mfano jina lako akacomment kwenye nani yangu, mimi nikikaa kimya labda nisipoiona, dogo anavimba ule sasa hivi.
Okay.
Dogo ana 1 2 3, kumbe unakuta jile alivyo comment mimi nampigia simu. Ah bro, umeua hiyo comment.
Oh yeah.
Unajua, lakini kuna vitu vya ndani ambavyo sisi tunafanya kama wasanii. Sio kila kitu tunashare na mashabiki, though mashabiki wanatamani, wana ile kiu ya kujua Rayvanny imekuwaje. Mimi naambia tu watu,
Kwa sababu hatukuona comment pale ya jamaa, yani kama alikaushia.
no,
Kumbe behind the scene mko vizuri. Yani mtu ambaye una access naye
alikuja baadaye aka comment pale, akaandika Loui na moto moto.
alikuja comment. Oh, okay.
Baada ya kucomment hivyo na tukakutana tukaongea. Yeah, actually yani ni mtu ambaye naweza nikasema tunakutana mostly studio sana sana, yeah.
Aha. Okay. Kwa hiyo uwezekano huo upo kabisa.
Uwezekano upo.
Alafu tunawahitaji nyinyi kwa sababu mfanye kitu, kwa sababu wote nje mmefanikiwa sana kutoka nje, kitu ambacho tunatamani muziki wa Tanzania uweze kwenda hivyo, na sio kwa Mbeya tu, this is for Tanzania nzima, au sio?
Yeah. Yeah. For Tanzania, yeah, for the whole Tanzania, yeah.
Yeah. So Rayvanny, fanya mambo bwana, fanya jambo na ndugu yako, najua litaenda mbali sana.
Yeah. For real.
Yeah, litaenda mbali sana, au sio?
Yeah.
So nilikuwa naongea na jamaa mmoja studio, na wakawa ananiambia unajua Loui alikuwa anakujaga hapa tu, yani namuona ni akajua jamaa tusui, yani huo muziki anaofanya nashangaa yani leo.
Yeah. Yeah.
By the way, wewe ni kwa mwezi uliopita na mwezi huu uko namba 4 katika wasanii wa Tanzania ambao wana wasikilizaji wengi kwa mwezi Spotify, au sio?
Yeah, Spotify, yeah.
Ambao uko chini ya Diamond, Rayvanny pamoja na Harmonize, unafuatia wewe, au sio?
Harmonize, yeah.
Hizo namba ni noma, kwa sababu wasanii wakubwa ambao wengine wanaofanya, ukiangalia namba zao, wengine umewapiga double.
Yeah.
Hiyo nakupa picha gani?
Ukizungumzia Spotify tunazungumzia ni global, no, naweza nikasema ni kitu fulani ambacho yani Tanzania tunapenda sana YouTube na nini, huku ndo sehemu zetu. Tunasubiri msanii atoe video, tuangalie YouTube, click link YouTube, YouTube, unajua.
Yeah.
Lakini kuja Spotify Watanzania wapo, lakini naweza nikasema watu hawana ile awareness kwamba Spotify inafanya kazi hivi. Kwa hiyo kwangu mimi niliwekeza nguvu huko na nikaitambua Spotify ni kitu gani. Baada ya kufanya hivyo, nikawa sasa naangalia the way naeka muziki yangu na nyimbo zangu kule Spotify. Imeni surprise kwa kweli, yani sio kwamba ni kitu ambacho nilikitegemea. Imeni surprise kwa sababu nilikuwa naamini, I trusted. Nilikuwa naamini na nikaweka zile nguvu kule. Kwa hiyo mimi shout out yangu kubwa sana kwa ule namba 1, namba 2, namba 3 wanaoongoza na mimi kuwa namba 4.
Inanipa nguvu kusema okay, hii ndo njia sahihi. Kikubwa ni timu ambayo ninayo, kwa sababu knowledge ambayo napewa na timu yangu kuhusu Spotify. Sometimes unakuta mimi naweza nikakaa na meneja yangu chini, akaja akaniambia, bwana sikia, Spotify mwezi huu umeona hivi, umeona hapa tunapita hapa, umeona huko, umeona hivi. Kwa hiyo mimi hata sometimes nikikaa chini nikiwa naandika nyimbo, nikiwa na record, kichwa changu chote kinaangalia ile nyimbo fulani ilienda Spotify ili hit kwa sababu ya hii na hii na hii.
Okay.
Kwa hiyo napita mule mule, yani napita mule mule kwenye ngoma, napita mule mule kwenye ngoma, tuone. Napata fan base wengine, napata listeners, napata nini. Kwa hiyo naweza nikasema magic ni hiyo tu bro, ni kufuatilia na kujua tu, kuwa tuna ile elimu fulani. Yeah.
Unajua kulisoma soko lako vizuri. Back to my question, watu walikuwa wanahisi Loui hatusui.
Yeah, for real.
Hizo doubts hizo. Eh?
Naweza nikasema it's on God bro.
Eh.
Yeah, that's the, kwa sababu the more unavyosema fulani hatusui, huwezi jua mwenzako anafanya nini. Mimi ni mtu ambaye niko very low key, yani the things ambavyo nafanya ndani ni mtu mpaka uje kujua huku nje sio rahisi. Na wengi hawakutrust hiyo kwamba naimba sana Kiingereza, too much English. See, too much.
Hii sio sound kibongo bongo, huyu utoki bro.
This sound will never, unajua mtu anakuambia I guarantee you.
Eh.
Kwa hiyo naweza ningesema it's on God, kwa sababu the more you believe in yourself na the more you believe na watu ambao wanakuzunguka ndo kitu pekee bro.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kitu gani ambacho kilikufanya ustick kwenye hiki unachokifanya licha ya kwamba watu walikuwa wanakudiscourage kwamba sound kama hii kibongo bongo mzee huwezi fanikiwa?
Mimi I've been watching the growth of Wizkid tangu anaanza chini kule, Hala Boy anakuja huko, anaenda huko, anarudi kule, Davido anakuja na Damiduro zile. Sasa nikasema ni kwa nini Watanzania, why do Tanzanians listen to these people, alafu wanawabuku wanakuja kwetu sisi, yani sisi tukiimba hivi tunaonekana kama hatujui. Nikaona okay, basi kama Watanzania wengi wanasikiliza hawa watu and still watu ambao kuna watu ambao katika hawa Watanzania wana believe kwamba kuna watu wanatakiwa wafanye kitu kama hichi, basi mimi nitasimama na wao Watanzania wangu hata kama wako 100. Kwa mimi akili yangu yote nilikuwa naweka wale watu wangu 100. Mi always nilikuwa nafanya hizi ngoma na nafikiri watu wangu fulani, kama nikienda kwenye show ku perform, kuna watu wangu fulani najua watakatch ile vibe, wadogo watakatch ile vibe. Kwa hiyo mwisho wa siku kajikuta tu he Hennessy ikaenda. Kwa hiyo kila mtu sasa akawa na vibe, nikaona aha, kumbe watu wana miss hizi vibe na wanatamani hizi vibe. Nguvu yangu nikaipatia hapo, kwa sababu hata ile EP yangu ilikuwa na nyimbo 6. Tumekaa na team kabisa, sisi tunaona kabisa hizi ngoma za Kiswahili ndo zitaenda kwa sababu ni kibongo bongo, hizi za Kiingereza wabongo watazibagua.
Ah.
Lakini my general manager akanambia ya, oh. Yani akanambia kwamba yani tutaona labda kwa sababu mimi sijui muziki yenu, lakini hii ndio nyimbo ya kiukweli, na ikaja hivyo ika surprise sana yani noma.
Yeah, industry yenu haijui. Okay. Na hiyo imekuwa kama case study kwako kwamba vyovyote inawezekana, na hiyo pengine imekupa confidence zaidi ya unapokuwa unaandika nyimbo zako, sio?
Yeah. Yeah. Yeah, for real.
Oh yeah.
Yeah.
Hauna collabo nyingi sana zaidi ya remix ambayo umesema inakuja ya Hennessy. In the future ndio utaendelea hivi, unajiamini sana mzee?
Yeah, Hennessy remix. Naweza nikasema kujiamini, mimi mpaka unaona kuna kitu nakiongea najiamini nacho, ujue ni kwamba nilishakipitisha kwenye akili yangu, nishafanya research na nini, nimeshajua that's the reason najiamini.
Okay.
Yeah.
Nilikuona huko studio na G Nako, na G Nako inaonekana mwanao kweli kweli, kwa sababu namuona hata kwenye hili issue ya Musa Keys ambao of course kumbe ilikuwa ni all love, alikuwa anapambana sana. Mmeingia naye studio mnafanya jambo.
Jinako, you know, he's a brother, and naweza nikamzungumzia Jinako ni mtu ambaye he's willing to give you an idea, willing to support and willing to tell you something ambacho kipo very straight.
Oh.
Ni mtu ambaye hawezi kupindisha pindisha kona, atakwambia da, hii ngoma mbona kama sio kali, lakini kali.
Okay.
Unajua zile. Yeah, so all in all, maybe something will come in the near future. Na kuna vitu vingi kwa sababu always tukaa studio sisi huwaga tuna vibe tu.
Yeah.
So anything might come right away na nini.
Okay.
Yeah.
Na nimeona pia umerudi studio na mwanao S2Kizzy.
Zombie.
Zombie ana hasira sana ya kufanya kitu na wewe. Mmeshafanya vingi bila shaka.
Yeah, tumefanya vingi. Hata ukiangalia Hennessy ni Zombie. Hennessy remix bado ni ile ile Zombie. Kwa hiyo yeah, ni vitu vingi.
Okay.
Tutafanya na ngoma ziko nyingi sana kiukweli. Yeah, though tuna mix maproducer wengine wa Nigeria, Estokizi Nigeria, Estokizi hivyo.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Yeah. So guys, ni Loui hapa, ni Mtanzania mwenzetu ambaye ameweka rekodi kubwa kabisa ya kupata hadhi ya platinum ngoma yake Selema ambayo amefanya na Musa Keys. Inafanya vizuri sana mpaka imepata hadhi hii hapa. Tanzania huyu ambaye kwa kawaida tulikuwa tunadhani ni vitu ambavyo vinafanya na wao wenyewe nchi ya watu huko, lakini kapewa dili hilo, amekapewa hadhi hiyo. Sisi vipi?
Yeah.
Tusiwe nyuma, tumsupport inavyotakiwa, au sio?
Yeah, for real. Did that.
Unaonaje kwamba wale wa Tanzania wa kawaida, wanasema wale ambao wanasikiliza hizi nyimbo zetu, wanakuwa kama kufahamu hivyo, inakukatisha tamaa kwa kiasi fulani?
Au Tanzania, yani mimi nianzie hapo tu, ni break hiyo hiyo nani. Kuna watu wanasema, unajua kuna wale watu wetu wa kawaida, wale wananchi wetu wa kawaida. Bro, burudani hainaga mtu wa kawaida, kwa sababu huyo mtu wa kawaida ukimkuta kazi anazozifanya kweli zinaweza zikawa za kawaida, lakini matumizi yake sehemu ambazo anaenda kuspend hiyo hela ni sehemu kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hawa watu unakuta labda katika situation yao ya maisha ya kila siku hawapati huo muda wa kusikiliza nyimbo fulani, au unakuta wanalazimishwa kusikiliza nyimbo fulani kwa sababu wanakutana nazo kwenye sehemu zao za kazi, labda wakipita sehemu kwenye radio, wakipita sehemu kwenye mapromotion, wakipita wapi.
Okay. Oh yeah.
Lakini huyo mtu ukimwangalia muda wote ana mikanda minne hapa huku minne Kariakoo anauza, hana muziki ana nini, yani hawezi kusikiza muziki, akienda kulala kachoka.
Oh yeah.
Kwa mtu kama huyo lazima atasikiza nyimbo fulani ambazo zinapewa promotion kwenye vibanda vya pembeni yake na nini, na ndio maana unakuta hicho ndio kitu ambacho yeye anakifeed muda wote.
Absolutely.
Ila ukikaa nao chini wakisikiliza muziki, ikipita nyimbo ya Chris Brown pale, kinachoimbwa akielewi, lakini yeye anapenda tu ile rhythm ya Kwa mimi naweza nikasema watu wao hawajapata sikio na kutujua, hawajapata sikio na kutujua, lakini muda utafika watatusikia, watajua.
Wanaielewa. Ana vibe na ngoma. Okay.
Lakini najua wakienda kwenye maklabu kuna vibe, sometimes wana vibe na nyimbo ambazo wao hawazijui.
Oh yeah.
Kwa hiyo pole pole, mimi always na believe vitu vangu vikienda mdogo mdogo.
Ulichosema powerful sana kwamba tusim underestimate Mtanzania, kwa sababu as long as amepewa access na nyimbo fulani, zile ambazo anazisikia zaidi ndizo ambazo zinakaa kichwani.
Yeah, for real. Yeah. Zinakaa kichwani.
Kwa hiyo kama hajakutani, kama media zetu hazitoi airtime kwa nyimbo za aina ya kina Loui, basi ndo inakuwa hivyo, lakini haina maana kwamba wanashindwa kumuelewa.
As yeah.
Na nilikuwa nazungumza na nani, Paulo, nani msanii anafanyia muziki Denmark, ni Mtanzania, au sio?
Yeah, Denmark, yeah.
Akawa anasema kwamba hit inakuwa promoted, hairekodiwi.
Oh, yeah.
A hit song is not recorded, it is promoted. Kwa maana kwamba wimbo unaofanya vizuri ni ule ambao uko kwenye heavy rotation, umepelekwa kwa watu wakaupenda.
Heavy rotation, for real.
Kama wimbo haujaenda popote, hata kama ni mzuri vipi, hauwezi kufanya kitu.
Yeah, na ndo maana mimi waga siwezi kujaji nyimbo kwa views, labda nyimbo mwanangu ina views, nyimbo hii haina views, kwa hiyo nyimbo hii sio kali hii.
Yeah. Okay, sio hivyo, sio kweli.
Yeah, kwa sababu hao watu ukiangalia, hao watu ambao unasema watu ni wa kawaida, ukiangalia maisha yao, mtu hana smartphone bro, hawezi kustream muziki, hawezi kufanya chochote. Kwa mtu kama huyo, muziki ambao itamfikia ni muziki ambayo ipo katika cycle yake ya kazi. Kama hamna muziki sehemu hiyo, basi ni mtu fulani ambaye atakuwepo tu hapa, atakuwepo pale. That's the, yeah.
Okay. Sawa sawa. So amesema kwamba Selema bado inafanya vizuri. Kama hujaisikiliza tafadhali, hata kwenye YouTube inafanya vizuri pia.
Sana sana.
Sina inaelekea milioni 2 sasa hivi huko.
Yeah. Maana mbili tayari, yeah, inaelekea tatu.
2 tayari. Inaelekea 3. So inafanya vizuri, yani sio kwamba tu inafanya vizuri kwenye Spotify na nini, na mpaka hizi streaming na mpaka kupata hadhi ya platinum. Hata YouTube pia inaangaliwa sana, video nzuri, na umewakutanisha.
Sana.
Mimi kuna madada wawili dancers ambao nadhani ndio namba 1 wanashindana, umewaweka wote, Nana pamoja na Angel Nyigu.
Yeah. Angel.
Hivi hawa ni washikaji?
Yeah.
Mimi nahisi sio wapinzani hawa.
No, ni washikaji. Wale wote wanafanya kazi pamoja.
Washikaji. It's good.
Yeah, for real.
Yeah.
Yeah.
Umewaweka wote mle ndani na wameua mbaya.
Wote. Wameua vibaya sana.
Video ni nzuri sana, kama hujaitazama fanya hivyo ili uelewe kwa nini wa South Africa wameelewa sana hii ngoma. Na ngoma kama hizi ndio unaweza ukashangaa baadaye Tanzania sasa Media zetu zikiwasikilizisha Watanzania ambao tuna underestimate kwamba hawazielewi hizi sound, utashangaa sasa inakuja kublow Tanzania, inakuwa ni hit baadaye, au sio?
Yeah.
Kwa sababu South Africa ni wimbo namba 1. Nadhani mara ya mwisho nimeangalia Metro FM ilikuwa katika top 30 au 20 nadhani, ni ya kwanza, sio kitu kidogo.
Yeah, number one. Sio kitu kidogo, bro.
So tutarajie remix ya Hennessy inakuja. Mimi nimeshaambiwa waliomo kwenye hiyo remix, nimepagawa. Sitaki kuwaharibia surprise yao kwako, ni kuache, lakini I'm telling you walioshirikishwa ni noma kabisa na itakuwa ni remix ya hatari.
Yeah. Noma sana, noma sana.
Nadhani hiyo itakupa level zingine tena.
Yeah, level zingine kwa sababu yeah.
Okay.
Mi nachopenda kusema all in all, unajua watu especially wa Tanzania, maana mi najua Watanzania wakiamua jambo lao wameamua, yani wakikazia jambo wamekazia.
Yeah.
Selema Choir version imetoka, ipo YouTube, watu wana vibe nayo sana. Wa South Africa wenyewe, watu ambao ni mabingwa wa kwaya Afrika, wao wenyewe wanapagawa na ile kwaya, the arrangement na nini.
Kwaya umepata wapi ile kwaya? Afu wanene pale imefanyika.
Yeah. Ile kwaya imefanyika Wanene, producer aliyeproduce ile ni Kimambo.
Okay.
Yeah, ndo ameproduce ile na ile kwaya ni kwaya wake, yeah, na, I mean ni kwaya yake.
Kwaya yake mwenyewe kaiorganize.
Kwaya yake mwenyewe ameorganize na watu wake, yeah, ipo.
Ipo yani.
Ndo ile ambayo imeimba Memory ya nani?
Oh, ya Mario.
Ya Mario, yeah, ndo ile ile ambayo imeimba Selema.
Okay.
Yeah, tukafanikiwa tukashoot na nyimbo imetoka. Kwa hiyo ipo YouTube, watu waingie pa YouTube kwenye page.
Ina vibe tofauti sana na hiyo kwaya imefanya kazi nzuri mno.
Sana sana bro.
Napenda kuona ideas za maproducer kama kina Kimambo wanakuwa wanafikiria musical zaidi, au sio?
Yeah.
Tofauti na kawaida ambayo tumejua. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuona hili limefanyika.
Yeah.
Na kuwekea hiyo link ya Selema version ya kwaya uione. Mimi nishaitazama. Nilikuwa tu surprised by the way, nikakutana na post yake, nilikuwa sijui kama hicho kitu kipo. Nilipozama kuiangalia yote, I was so impressed. Kazi nzuri sana, na naamini pia itakupeleka kwingine tena.
Yeah, sana bro. Shukran sana.
Maana mzee, kila unachogusa wewe kinaenda.
Yeah, sana sana.
Safi sana.
Yeah, thank you very much.
Fanya hivyo, na kuwekea link ya Selema Choir version, na siku ambayo anaachia remix ya Hennessy tutashare na wewe vile vile kupitia Instagram na kwingine, au sio?
Hennessy. Yeah.
Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Nilikuwa na Loui, mfollow Instagram kujua zaidi. Handle yako ni L O I am Loui.
I am Loui. I am Loui underscore.
Kuna underscore mwisho.
Kuna underscore mwisho bro.
I am Loui ndio handle yake ya Instagram. Fuatilie ujue kinachokuja na hiyo remix itakuja lini. Hadi next time, kwa heri.
Yeah.